Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Mimi naitwa Siwatu Ali Selemani, natokea Bagamoyo. Nimekuja hapa nikopo sina mume, sina maisha na shida nyingi, matatizo chungu mzima.
Una miaka mingapi?
Na miaka 54.
54. Sasa huyu alikuwa na miaka 54 kwa habari ya kuolewa, lakini mwingine una miaka 54 kwa habari ya kutafuta hela.
She was 54 years concerning a marriage, but another one you have 54 years.
Kiuchumi umezeeka, uelewi kama utafanikiwa tu.
Okay, economically you are old, but you will prosper.
Tuendelee.
Basi nimekuja hapa na kanyaga mafuta na kula keki.
Kaja kukanyaga mafuta na kula keki ya upako.
Nagomboa ardhi, nikawa naumwa miguu, kiuno, tumbo limejaa kana mimba na sijazaa hata mtoto mmoja, sina hata mtoto. Basi siku hiyo nimeenda kwa ndugu zangu, nimeenda kula.
Baada ya kukanyaga mafuta ya upako,
Ndo nikaenda kule kwa ndugu zangu nikatizama, nikakanyaga nyumbani hapo hapo.
ulikanyagia mafuta nyumbani kwenye TV,
Siku ya kwanza tu nilijua naangalia season, nimeingia ndani kule ndo nikakuta.
ulikuwa unaangalia season.
Walikopo wakuta, nimejua naangalia season. Mesa nikaingia mle ndani ndo nikakuta wewe hapo unasema nyanyua mikono. Wala akamwambia nyanyua na ndani ya TV.
Ukanikuta mimi.
Wale ndugu zangu sana wewe nyanyua, na mimi nikajibidi pale ninyanyue. Kunyanyua ukasema shika kuna kuuma, mimi nikashika tumbo langu, maana tumbo lilikuwa nalia kama chura vile kuru kuru.
Limejaa.
Basi dakika 5 tu nikaanza nikakohoa.
Dakika tano, dakika tano ukaanza kukohoa.
Nikakohoa. Dakika 5 tu nikaanza kukohoa. Kukohoa nikaanza kutapika, na hapo nimetoka kula chakula, sijatapika chakula, nikatapika makohozi, malenda lenda, kamba kamba kibao. Watu wote wakaa pembeni wakaniacha mimi pale kati.
Wakakuacha wewe.
Akaniambia kumbe kuna matatizo. Basi tangu siku nikauliza kwani huyu nani?
Ukauliza huyu ni nani?
Akaniambia huyo habari ya mjini Mwamposa.
Wakasema huyo
Habari ya mjini Mwamposa.
sijasikia.
Wakasema huyo habari ya mjini Mwamposa. Mimi nikauliza kwani yuko wapi? Akaambia yuko Kawe. Kawe gani? Kawe mwisho. Anafanya shilingi ngapi? Bure tu, imani yako ndio itakusaidia.
Bure tu imani yako. Pokea sawa sawa na imani yako.
Receive according to your faith.
Endelea mama.
Basi nikasema anafanya lini na lini? Akasema Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Nikamwambia haya. Basi pale nikapiga deki chini kukachubuka kama kumemwaga China vile. Basi kukaa ndio siku nikaja Jumapili nyingine kwa nakanyaga mafuta. Nikaja nikakanyaga mikono hii nikachubuka miguu yote kachubuka kama mfano nimechezea korosho vile nimevunja.
Ulipokanyaga mafuta miguu ikachubuka.
Basi wale wadudu walikuwa wanatembea mgongoni huku na miguuni wakawa wamesimama siwaoni.
Aha.
Nikakaa tena, kuna kongamano wa kula keki. Nikaja kuja kula keki nikaisha yani kama pipi au gololi yani haja yangu. Basi nikukaa hivyo hivyo nikaja kugomboa ardhi, nikachukua mchanga nikaenda kumwaga nyumbani. Kuko na nini mlonge tunafungiaga kamba ukang'oka wote mpaka chini kumewekwa fungu la mkaa.
Aha.
Basi kukaa tena siku ndo unasema nikanunua kiredio tu kidogo dogo kama hivi. Nikasema nafungulia yani hiyo tu session yako. Nikamwambiaje wewe unasema leo tunafunua kila usiokiona usiokijua kwa jina la Yesu, unatia bulldozer kila nyumba. Leo ndo siku yenu, nyanyua mikono. Mimi nanyanyua maji ya nyumbani na mafuta ya kula naeka. Basi nanyanyua pale, unaomba, unasema mwaga mwaga uvunguni, juu ya miti, chuoni, sijui barazani, jikoni. Mimi naenda na mwaga, mengine nachukua na koga na kunywa. Basi nikinywa tumbo linakoroga, naenda nje natapika. Ndugu zangu wanasema kweli una matatizo. Hapo ndo nishahangaika kwa waganga aina wote, nikupona uza biashara zote zimekufa. Nikupona mpaka nimechanganyikiwa, nikupoea ndani, tumepewa viwanja vya ulisi nijenge fremu niuze mama ntilie pepe nyumbani.
Umeenda kwa waganga mpaka umechoka.
Basi hela zote milioni 5.5 nikaisha kwa waganga. Ile shamba lile tukadhulumiwa.
Basi ndugu zangu hata unaona wewe hela zote umeweza kwa ganga leo na nini, wananicheka ndugu wote wote wananidharau. Wewe mtu wenyewe kwanza una shida. Ndio mimi nikakaa siku hiyo ndio unavyoomba hivi na kuja huku.
Ukapata maombi hayo.
Ndio nikauza biashara sasa wantilia usiku kilo 2 tu. Ndio yule bwana akaja ananiambia, uko hapa? Ndio.
Nani akaja?
Huyo bwana akaja akaniambiaje?
Uko hapa.
Akaja
Wakati siku zote alikuwa hawakuoni. Aha. Unajua kuna watu hawakuoni.
You know, there are people that don't see you.
Watakuona sasa in Jesus.
They will see you from now in the name of Jesus.
Aha.
ndo akaja kwenye biashara, unauza nini? Ugali na ubwabwa. Nipe ugali. Akaja akakaa kala kumaliza, akaanza kuniambia, mimi nakwambia na mwanamke naishi nake ananichanganya, kila mwanamke nikiishi naye nikiachana naye ananifanyia fujo, lakini wewe ndo utamudu, naomba tuishi wote, tuoane, tuwe mke na mume. Mimi nikamwambia karibu. Akaenda huko
Ukamwambia karibu. Aha. Kirahisi tu.
akaenda huko akachukua mizigo yake. Mimi nikamwambia peleka nyumbani kule, si unakujua nyumbani kwetu kaiweke. Yuko Juma mwanangu, mwambie Juma mizigo ya mama mdogo. Basi we bwana, tangu siku hiyo ndo tumekaa miezi yetu mmoja wa pili, mwezi wa 8 ule tukaenda kuoana nyumbani.
Mkafunga ndoa.
Kimya kimya kukaa.
Ah. Ndio. Wewe ni mrembo hivyo. Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi tukapoenda kuoana kimya kimya ndo kukaa tena, akasema tufanye nini, tuvishane pete, tufanye sherehe. Haya ndo tukafanya juzi mwezi huu wa pili tarehe 17 ile ndo tukafanya sherehe, tukavishana pete, tukaishana keki, champagne, watu
Mkaamua kufanya sherehe. Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi ndo nikaja hapa kwanza siku zile nikaja kula keki ile Jumapili ile.
Mkaja kula keki wote.
Nikaja mimi tu nikampelekea, nikamwambia, ndo nikaandika nikasema shughuli yangu nataka ijae watu kama kwa Mwamposa.
Rudia, rudia. Ukasema
Nataka shughuli yangu ijae watu kama kwa Mwamposa. Kama Mwamposa akubaliki, basi mimi shughuli yangu isikubaliki. Kama watu wanapigana humu, basi mimi shughuli yangu wapigane.
isikalike.
Walijaa watu mpaka wanapanda juu ya ukuta.
Walijaa kwenye shughuli yako.
Mpaka watu wananifuata. Wanauliza, wewe umeenda kwa mganga gani? Shughuli kama hii Bagamoyo nzima nimeitingisha.
Eh.
Watu wote wanashangaa.
Hey.
Shangaa
Njoo hapa. Umefurahi?
sana. Na mume wangu umekuja naye.
Umekuja naye? Aya ya. Sema baby.
Baby, yani sweet njoo.
Ah, ndio huyu. Ona sasa. Baby, honey, sweetie, njoo.
Honey, sweet njoo.
Alikuja kula wali, ugali. Ugali.
Ndio.
Oh. Mmevishana pete lini?
Tarehe 17.
Oh. Aya ya. Baba umefurahi?
Nimefurahi.
Nani ametenda?
Nimefurahi.
Amekutendea Yesu.
Yes.
Hata uwe na miaka 60 utakutana na mtu sahihi.
Even if you are 60 years, you will meet the right person.
Inua mkono juu, sema mbingu zimefunguka.
Raise up your hand and say, heavens are open.
Sasa unataka niwaombee nini?
Tuombea watoto, hatujazaa hata mtoto mmoja. Mimi Mwamposa au bwana.
Huyu ana na wewe huna, mmekutana, mnataka kuzaa.
Umeme wenyewe mdogo.
Ha? Unataka? Ha? Ah, okay. Unataka umeme uwe sawa sawa kabisa. Haya, uwe na amani. Baba, uwe na amani. Umeletwa kwa Yesu. Utakuwa handsome mpaka watakushangaa mtaani.
Hamna shida.
Aya ya. Shika mkono. Unampenda? Amen. Inua mkono juu.
Kubariki kwa mume wa baraka na mume uliye mwenye future njema. In Jesus name. Amen. Amen. Nawabariki. Mwakani majira kabla haya mtakuwa tayari mmepata mtoto. Mapacha, mapacha watatu.
Watatu, wanaume wawili, mwanamke mmoja.
Wanaume
Wawili, mwanamke mmoja.
ni sawa? Ni sawa?
Sawa.
Haya. Pokea mapacha kama mlivyotaka. Haya. Ai, mama hataki kuchelewa. Wangapi anasema inawezekana?
Inawezekana.
Tangu amekuja madhabahu hii ya Mungu, historia yake imebadilika.
Since she came to this altar of God, her history have changed.
Amen.
Na tangu umekuja hapa na uliyefika leo, kuanzia sekunde hii historia yako imebadilika.
And since you came here and you have come today, from this second your history have changed.
Amen.